Maana kwenye utumishi kuna watu wanaacha hazi, wanaacha ushirika wao na Mungu. Wanadhani kwa sababu ninahubiri Injili na mapepo yanatoka, wanadhani inatosha hiyo kulindwa na Mungu. Kulindwa na Mungu lazima utunze ushirika wako. Kila wakati huwa unasemezana na Mungu, kila wakati unamweleza Mungu juu ya kile unachotaka kufanya. Usiondoke tu kwenda kufanya biashara. Wenzako wamekesha usiku kucha, na walipokesha usiku kucha wakuwa nyumbani, walipelekwa wakaingizwa baharini, wakaenda wakaambiwa namna ya kufanya. Walipoambiwa inama, hawakuuliza kwa nini ni iname, waliinama bila kuuliza. Lakini wewe unapojaribu kupewa unaanza kujiuliza kuna nini, Mungu gani? Wenzako hawaulizagi kule, wakiambiwa inama, inama, sema uishi milele, uishi milele, unguruma kidogo, anaunguruma. Wewe una maswali mengi. Wenzako ndio wanafanya biashara hivyo, alafu wewe unasema fulani ana biashara nzuri, alafu unanyanyuka tu kwenda kupanga biashara pamoja na wewe, anakuchekishia tu, unasema ngoja nione nyota yake imekaaje. Wiki ya kwanza unaenda naye sawa, wiki ya pili unaenda naye sawa, wiki ya tatu unaenda naye sawa, wiki ya nne umeizoea biashara. Maana hii wiki uko unasema Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu ni... Wiki ya nne unasema kama kawaida wateja wangu ninawajua. Haya wajue sasa. Alafu unafika pale unakaa, ngoma imegoma, mwenzako ameenda njia panda, amewafuta wote, kasema wa mashariki muje kwangu, wa magharibi njia ni hii, kaskazini ni hapa, kusini ni hapa. Wewe umeamka tu unaagiza watoto fulani, wewe dada hujaamka, hebu amkeni, mimi nawahi kwenye biashara, mandazi yangu yako wapi? Pale unapokwenda kuweka mandazi wamekwisha kunyeapo, na wewe mavi huwezi kuyaona, na unakwenda unaweka hapo mandazi, halafu wanakuja wenzako wanaona, mbona kuna mavi? Mama fulani siku hizi amekuwa na tabia gani? Mbona kuna mavi hapa? Huwezi. Nilikuwa na mshirika wetu hapa, ananiita mara kadhaa, mchungaji, wamekunya kwenye banda langu. So unafikiri mavi ukiyakuta kwenye biashara yako unafikiri kwamba wameleta nini? Maana yake ni tafsiri ya kwamba havifai. Hakuna anayeuza mavi. Nani anatunza, anatenga biashara ya mavi? Kikuta kwenye biashara yako wamekunya, manake wameleta roho ya kuvifanya vilivyoko pale visifae. Nashangaa hakuna mtu anavitaka. Na yeye alikuwa ni mshona viatu tu, kijiwe tu cha kushona viatu. Ona kidharau, lakini wenzako wanachua. Mara tatu anakuta mavi. Sasa mchungaji, nimekuta mavi, namwambia zoa. Alafu anakaa wapi? Tulikuwa tumempa chumba kanisani. Kama hapa ofisi yangu kule mliokuwa kule mnajua nilikuwa na ofisi ya ndani, chumba kingine kilikuwa cha nje. Tumempa kile chumba cha nje. Sasa wale watafuti mambo mmeshamfahamu. Analala kanisani, anakaa kanisani, kwenye biashara anakuta tena ndio inafuka ya moto moto. Unajiuliza, hii saa 12, hii saa 1:30, hii huyu alijitondaje hapa? Wasukuma wanasemaga yani alichuchumaje chuchumaje, maana peupe hawakumwona watu. Ulimwengu wa roho, unapofanya vitu lazima uvilinde kwa maombi. Unatamani kuwa na biashara, lazima uanze kuwa unaiombea biashara yako. Wala ambao tumekuwa nao niwaambia, ombea hata bosi wako, mahusiano yako yadumu kwake. Unaweza ukaingia kazini, baada ya wiki 2 unaondolewa kazini. Ulisahau kuombea mahusiano yako na bosi. Kila ukiamka unasema Mungu nilinde, Mungu nitunze, naenda. Bosi hujamuombea. Wenzako wameenda kwa waganga kumloga, akili ziwaelekee wao. Umemwombea? Ombeeni watu waliowaajiri, maana ndio sosi ya vipato vyenu. Unaposema maisha yangu yako vizuri, kuna mtu ambaye hajaokoka anakulipa mshahara, muombee, maana tabia ya Mungu ni kutobariki kupitia watu. Yakobo alipelekwa kwenye nchi ya mjomba wake. Mjomba wake ni mfuga majini, mjomba wake ni mtu wa maganga, mjomba wake anaabudu mizimu. Lakini alipoenda Yakobo, alienda na Mungu wa Israeli. Yakobo alitumika kwa Labani Giza hapo waombee. Yusufu alikabidhiwa kwa Farao, Yusufu alikabidhiwa kwa Potifa, watu wasioijua imani yake, lakini Yusufu alimwamini Mungu na walikuwa wanabarikiwa kwa sababu alikuwa anaombea, walinde mabosi wangu, walinde watu wangu. Unazungumza nini Pastor Dennis? Ningeliweza kuleta habari ya kadada kamoja kalichukuliwa mateka, kakaenda kwenye nchi fulani, halafu bosi wake akawa na ukoma, halafu sikia maombi yake, kakasema yamkini huyu bosi kama angekuwa kwenye ile nchi niliyotoka, kwenye ule mji wetu, angelikutana na mtumishi wa Mungu, ukoma wake ungepona. Maana yake ilikuwa ni maombi ya kumtakia afya njema bosi wake, ya kumtakia mafanikio bosi wake. Hakufurahi kumwona bosi wake katika hali ya ukoma, na walipoyasikia yale maombi, ukoma